They call me genius.
They call you genius.
Yeah.
Kwa sababu unatoa baadhi ya vitu ambavyo sometimes wengine hawezi kutoa.
Actually ni fact ambazo hazipingiki.
Mwanaz video ni Mr. Pimbi anafunguka in and out, anatoa black and white, yani inakuwa ni beyond expectation ndugu yangu.
Tukiacha utimu, tukiacha upenzi
By the way, umeniambia kwamba unamshabikia pia Alikiba. Of course ni miongoni mwa vitu ambavyo umeniambia.
kabisa, namshabikia na ni moja ya watu ambao napenda mziki wao sana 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 sana, kwa sababu moja ya watu ambao hawajafata mziki wa Kinigeria, wa South Africa, sijui wa kimziki gani, na bado hajateteleka, bado anaendelea kuimba vizuri ni Alikiba. Humuoni akifata miondoko ya Kinigeria wala ya wapi. Anaimba mziki wake wa Kiswahili, anastiki kwenye mziki wake, na ni moja ya wasanii ambao hawatoi nyimbo mara kwa mara. Anaweza akakaa mwaka akatoa nyimbo moja, nyimbo mbili na ikawa tishio. So ni moja ya wasanii ambao nawaheshimu sana, lakini anapoteleza haimaanishi tusimkosoe
Inabidi uhalisia uongelewe.
kabisa.
This time around, of course, nadhani umefunguka mambo mengi. Na Mwanazibina pia najua utakuwa umeelewa. Mr. Pimbi of course kwa nafasi yake ameongea mambo mazito sana brother. This time around inaona sasa hivi kumekuwa kuna kidogo changamoto kwenye tasnia ya mziki. Watu wanaongezeka kila inapoitwa leo. Watu wanaona kama kuna pesa sana kuliko na vile ambavyo ilikuwa inachukuliwa nyuma. Unahisi kwa nini this time around wasanii wanakuwa ni wengi kuliko ilivyokuwa miaka nyuma?
Kwanza mziki umekuwa ni biashara, ama tuseme sanaa kwa ujumla, hata michezo imekuwa ni biashara. Hapo awali mwamko wa wazazi ulikuwa uko chini sana. Na hii ilichangiwa kwa sababu kipindi cha nyuma, watanisamee mashabiki na wasanii wa nyuma watanisamee, lakini sijamaanisha kila aliyekuwa msanii alikuwa anavuta bangi. Lakini kipindi cha nyuma ilikuwa ili uwe uonekane msanii basi unavuta bangi. Umeelewa? Na ilikuwa inachukuliwa sanaa ni sawasawa na uhuni tu. Yaani na uhuni, na ni kwa sababu wahuni wengi ndio walikuwa wanajiingiza katika sanaa. Lakini mwamko umekuwa ni mkubwa. Watu wazazi sasa hivi wanaelewa kwamba mwanangu sasa hivi anaweza akasoma akamaliza chuo na akaachana na masuala ya kupeleka vyeti kwenda kutafuta ajira, akaishikilia sanaa na akafika mbali. Lakini inafahamika kwamba mwanangu anaweza asifike form 4, akawa na talent ya kucheza mpira, akacheza mpira, akawa Jonas Mkude, akawa Ibrahim Ajibu, na maisha akawa mazuri na akaweza kuihudumia familia yake vizuri tu. Kwa hiyo nadhani ni mwamko na elimu imekuwa ni kubwa, lakini pia wasanii ambao walikuja kuibadilisha industry kwa kupata mafanikio makubwa kwenye mziki na michezo ndio wamechangia sana wazazi kuwa na mwamko mkubwa sana. Mtu kama wacheza mpira kama wakina Amri Kiemba, wakina Saidi Maulidi, wakina Jonas Mkude, wakina Ibrahim Ajibu, wakina Steve Charles Kanumba, wakina Diamond Platnumz, wameifanya sanaa vizuri na wameifanya kwa manufaa. Kwa hiyo imewaonyesha watu na imeonyesha wazazi ama jamii kwamba okay, kumbe sanaa inaweza kuwa ni kazi kama kazi zingine, na kumbe sanaa mtu anaweza kawa bilionea mkubwa sana kupitia sanaa, kitu ambacho awali ulikuwa ukiwa ni msanii unaonekana umekosa kazi za kufanya na huna kazi, basi unajitupa kwenye sanaa
Kupitia sanaa. Na by the way tunaona watu sasa hivi wanafungua biashara kupitia hii. Tumeona Jux amefungua brand yake ya The African Boy. Ilianza kawaida, lakini this time around tunaona sasa hivi ni biashara ambayo imeajiri watu wengine na muziki mwingine unaendelea.
kabisa. Tunamwona Harmonize na Konde Gang, ameajiri vijana, wapo wakina Ibra pale, wapo wakina Country Boy, wapo wakina Angela. Watu wamepata ajira, wale wote wana familia na wanazisaidia familia zao. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo tunapaswa kuliunga mkono, na serikali nadhani inatakiwa kuja na sera ambayo itasaidia industry ya sanaa na michezo kukua kwa kasi. Kwanza mziki umekuwa ni biashara, ama tuseme sanaa kwa ujumla, hata michezo imekuwa ni biashara. Hapo awali mwamko wa wazazi ulikuwa uko chini sana. Na hii ilichangiwa kwa sababu Kipindi cha nyuma watanisamehe mashabiki na wasanii wa nyuma watanisamehe, lakini sijamaanisha kila aliyekuwa msanii alikuwa anavuta bangi. Lakini kipindi cha nyuma ilikuwa ili uwe uonekane msanii basi unavuta bangi. Umeelewa? Na ilikuwa inachukuliwa sanaa ni sawasawa na uhuni tu. Yaani na uhuni, na ni kwa sababu wahuni wengi ndio walikuwa wanajiingiza katika sanaa. Lakini mwamko umekuwa ni mkubwa. Watu wazazi sasa hivi wanaelewa kwamba mwanangu sasa hivi anaweza akasoma akamaliza chuo na akaachana na masuala ya kupeleka vyeti kwenda kutafuta ajira, akaishikilia sanaa na akafika mbali. Lakini inafahamika kwamba mwanangu anaweza asifike form 4, akawa na talent ya kucheza mpira, akacheza mpira, akawa Jonas Mkude, akawa Ibrahim Ajibu, na maisha akawa mazuri na akaweza kuihudumia familia yake vizuri tu. Kwa hiyo nadhani ni mwamko na elimu imekuwa ni kubwa, lakini pia wasanii ambao walikuja kuibadilisha industry kwa kupata mafanikio makubwa kwenye mziki na michezo ndio wamechangia sana wazazi kuwa na mwamko mkubwa sana. Mtu kama wacheza mpira kama wakina Amri Kiemba, wakina Saidi Maulidi, wakina Jonas Mkude, wakina Ibrahim Ajibu, wakina Steve Charles Kanumba, wakina Diamond Platnumz, wameifanya sanaa vizuri na wameifanya kwa manufaa. Kwa hiyo imewaonyesha watu na imeonyesha wazazi ama jamii kwamba okay, kumbe sanaa inaweza kuwa ni kazi kama kazi zingine, na kumbe sanaa mtu anaweza kawa bilionea mkubwa sana kupitia sanaa, kitu ambacho awali ulikuwa ukiwa ni msanii unaonekana umekosa kazi za kufanya na huna kazi, basi unajitupa kwenye sanaa
Kupitia sanaa. Na by the way tunaona watu sasa hivi wanafungua biashara kupitia hii. Tumeona Jux amefungua brand yake ya The African Boy. Ilianza kawaida, lakini this time around tunaona sasa hivi ni biashara ambayo imeajiri watu wengine na muziki mwingine unaendelea.
kabisa. Tunamwona Harmonize na Konde Gang, ameajiri vijana, wapo wakina Ibra pale, wapo wakina Country Boy, wapo wakina Angela. Watu wamepata ajira, wale wote wana familia na wanazisaidia familia zao. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo tunapaswa kuliunga mkono, na serikali nadhani inatakiwa kuja na sera ambayo itasaidia industry ya sanaa na michezo kukua kwa kasi.
Bwana Mwana Has_Billion, nadhani maoni yote tayari unayo, story nzima kamili kwa kifupi tayari unayo. Nilikuwa naye Mr Pimbi exclusively kabisa, ambaye ametupatia majira kama haya, kama ambavyo unaweza kuona pia hali ya hewa ilivyo kupitia video ambayo unaitazama. I'm so grateful my brother.
Thank you very much.
Bwana, by the way, hongera sana, unaongea mambo mengi sana. Mimi nitakutafuta pia kwa ajili ya exclusive nyingine ambapo tutakuwa tumeipokea.
Hamna noma.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.